Ndugu waandishi wa habari, leo kuja hapa katika ukumbi wetu wa mikutano wa Shirikisho la Soka Zanzibar, na lengo la kuwaita ni kwamba tunaelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu ya Soka ya Zanzibar, msimu wa mwaka 2021 2022, na ni msimu ambao utaanza tarehe 25 ya mwezi Oktoba, kwa maana mwezi wa 10. Na kabla ya kuanza kwa msimu huo, kwa maana Oktoba 25, kwanza tutaanza na mchezo wa Ngao ya Jamii. Kama unavyofahamu kwamba ligi inapotaka kuanza lazima tuanze na mchezo wa ngao ambao inaashiria ufunguzi wa ligi yetu. Kwa hiyo Oktoba 23 tutakuwa na mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utafanyika katika uwanja wa Amani, na mchezo huo utakuwa ni kati ya KMKM ambao ndio mabingwa katika msimu uliopita na ndio mabingwa watetezi wa Ligi Kuu ya Soka ya Zanzibar. Watacheza na mabingwa wa kombe la FA ambao ni Mafunzo katika pambano hilo la Ngao ya Jamii. Sasa wakati tunaelekea katika msimu mpya, kabla ya kuja kuzungumzia pia namna msimu utakavyokuwa na namna ambavyo mchezo wa ngao ambao utafanyika Oktoba 23 utakavyokuwa, hapa mbele tulipo, mimi nikiwa afisa habari, lakini vile vile kuna kamati ya habari na masoko, kuna kamati ya mashindano, lakini vile vile kuna kiongozi wa bodi ya ligi ambaye alichaguliwa hivi juzi tu katika uchaguzi ambao uliofanyika hapa hapa katika ukumbi wetu. Kwa hiyo ufafanuzi wote kuelekea katika msimu mpya wa Premier mtaupata, lakini kwanza tunaanza na mchezo wa ngao ambao utakaofanyika Oktoba 23. Lakini ningependa kwanza kutoa ufafanuzi mdogo tu kabla ya kuja kuwaeleza mchezo wa ngao siku hiyo utakuwaje au maandalizi yake kwa ujumla yakoje mpaka kuja kufanyika mchezo huo. Na katika ufafanuzi ambao kwanza ningependa kutoa ni kuhusu taarifa yetu ambayo tuliitoa Oktoba 15, kwa maana tarehe 15 mwezi wa 10, ambayo tulitoa taarifa juu ya kuelekea msimu mpya ambao utaanza Oktoba 23. Lakini kabla ya hapo pia tukaeleza sisi kama shirikisho tutakapoanza msimu mpya kanuni za mashindano zinasemaje, hasa tunapoanza msimu mpya, kwa maana hatuhitaji mtu au taasisi kuja kucheza au kuendesha mashindano yake ya aina yoyote. Na katika hilo tunawashukuru sana au tunavishukuru sana vyombo ambavyo vilivyokuwa vinaendesha mashindano yao na wapo katika hatua za mwisho, kwa maana ya ZBC pamoja na Bar FM Radio. Tunawashukuru sana. Kwa nini tunawashukuru? Tunawashukuru kwa sababu baada ya kutoa taarifa ile, na tulisema mwisho tarehe 20 mashindano yawe tayari yamekwisha malizika kwa taasisi hizo. Nashukuru walikuja, kwa maana waliitikia wito, na baada ya kuja tukakaa tukazungumza nao, na kwa kuangalia uzito pia wa fainali zao na namna ambavyo na sisi tulivyopanga, kwa maana ya tarehe 23 tunakwenda katika msimu mpya, lakini tukaangalia kanuni. Kanuni inasemaje? Wao wamepanga fainali zao watacheza tarehe 22 kwa ZBC ya Mle Yamle, na bado watacheza tarehe 21, ambao kimsingi bado wanakuwa hawajavunja kanuni ya mashindano ambayo sisi tulisema tutakapoanza msimu mpya hatuhitaji taasisi ya mtu kuja kufanya mashindano yake. Kwa hiyo katika hilo, baada ya kukaa na kuzungumza nao, watacheza fainali zao, na sisi msimu wetu mpya tutaanza Oktoba 23, tarehe 25 pia Premier itaendelea, na kimsingi Hakuna uvunjifu wa kanuni ambao tumeutazama ndani yake. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuitikia wito huo na kwa kujali ile taarifa ambayo sisi tumetoa.